Mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kalli ametimiza ahadi yake kwa wakazi wa wilaya hiyo juu ya ukarabati wa uwanja wa Mwanga Center. Asubuhi ya leo Mheshimiwa Kalli ametekeleza adhma hiyo kwa kusimamia zoezi zima la ukarabati wa uwanja. Wananchi na wakazi wa maeneo haya wamepata nafasi ya kuzungumza nasi na kumshukuru Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto mstaafu Tobias Andengenye na Mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kalli.
Kwa jina naitwa Isaac Cosmas, ni mzaliwa wa Kigoma mjini. Cha kwanza mimi nimependezwa sana kwa tukio kama hili hapa naliona katika mkoa wetu wa Kigoma mjini. Sawa? Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa brother. Sawa? Sijawahi kuona tukio kama hili katika uwanja wetu wa Center. Ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ndio amefanya hichi kitendo. Cha kwanza, Mungu awaweke na waendelee kututumikia watu wa Kigoma, wasituchoke. Wasituchoke. Yaani sina cha kusema zaidi ya furaha ndani ya moyo wangu jamani. Tuwasapoti sana, tuwaonyesheni moyo sana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Nataka kumshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Umeelewa vizuri? Bado tuna makamu wa rais ambao ni wa Kigoma hapa. Pia tunahitaji na yeye nguvu zake tuzione hapa. Kwanza ni heshima kubwa katika mkoa kupata timu ya Mashujaa kupanda ligi kuu. Ni nguvu za mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Pabila wenyewe wala Mashujaa wasingepanda. Tazama walivyoenda kule Mbeya, mkuu wa mkoa aliambatana nao na bado mkuu wa wilaya kaahidi goli moja shilingi 100,000.
Wananchi na wakazi wa maeneo hayo wamewataka viongozi wa kisiasa waunge mkono juhudi za viongozi hao na kuiomba serikali kuimarisha viwanja vyote katika mkoa huo.
Na ombi langu ni kama hili hapa. Wasiishie hapo kwa uwanja wetu huu hapa. Kuna mabanda kama haya yamezunguka uwanja wetu. Hayana mwelekeo, hayaleti hadhi hata ya uwanja. Sawa. Leo hii vijana wengi wa mtaani sehemu yao kujikojolea kwa ni humu uwanjani. Wanakuja kujisaidia uwanjani. Lakini kama ndo kama hivi marekebisho yameonekana kama haya, mtu hawezi kuja kujisaidia, utaona aibu. Mimi jamani sina cha kusema zaidi ya shukrani sana kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Nadhani ni mema wanaotufanyia watu wa Kigoma kupitia kutengeneza viwanja, na bado tunataka viwanja vyote vya Kigoma kutokana na msemo wa mkuu wa wilaya vyote vitengenezwe na vyote viwe bora ili tuendelee kuona timu na timu zaidi ya zaidi. Anasababisha kuwasababishia watu wanasiasa kuongea vitu vingi kupitia Community Center. Kwa hatuweza kuona mtu yoyote kiongozi wa upinzani au wa chama chochote kuja kutudanganya mambo ya siasa kuhusu hichi kiwanja. Uzuri tumejionea mwenyewe mkuu wa wilaya ndio kasimamia zoezi ya Community Center kutengeneza kiwanja hichi. Kwanza ninampongeza, ni kiongozi ambao ni shupavu. Lakini tunaiomba serikali kutokana na ushupavu wake huu wasije wakamtoa maeneo haya, kwa sababu akifanya vizuri hapa Kigoma wanapata fursa ya kumhamisha kumpeleka sehemu nyingine. Hicho kitu ndio tunachokwama sisi hapa Kigoma. Vitu vingi vimekuwa vifanyiki kwa kuwafanya viongozi wanaofanya vizuri na kuwatoa maeneo haya kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkuu wa wilaya huyu kwa kitu alichokifanya aendelee kuwepo na wamuongezee nguvu kuliko hata hii. Kwa kweli mimi namshukuru.